BBC Swahili ni wanafiki na ni media hatari sana katika kupotosha umma wa Waswahili. Nasema hivyo kwa sababu gani? Juzi na jana, wiki nzima, in short, wiki nzima Uingereza inawaka moto kwa machafuko ya kidini na kiresho nini kwa Kiswahili, ya kibaguzi, ubaguzi wa rangi, yani machafuko ya ubaguzi wa rangi. Sasa BBC Swahili juzi tarehe 8 na jana hawajaripoti hili swala hata kidogo. Walichokikava ni Kursk invasion, ile Ukraine kuvamia Urusi Kursk, maandamano ya Bangladesh na ishu ya Kenya. Hizo ndo headline zao kwa siku tatu. Alafu ishu ya kwao hawajaigusa hata kidogo. Imagine jana balozi wa Tanzania anatoa mpaka namba ya simu kwa mtu ambaye anahitaji information zaidi katika kutembelea Uingereza, kwa sababu Uingereza sasa hivi ni sehemu hatari kutembelea kuliko sehemu yoyote. Imagine balozi wa Tanzania nchini Uingereza anatoa namba za simu mbili mpaka na barua pepe. Lakini kuna Waswahili, amini usiamini, wanaiamini BBC kuliko hata TBC. Alafu juzi na jana BBC Swahili hawajagusia hata kidogo. Kila siku nawaambiaga marafiki zangu, ndugu zangu, hizi idhaa za Kiswahili ni idhaa hatari zaidi katika kumwelimisha Mswahili. BBC Swahili, Deutsche Welle Swahili, Voice of America Swahili. These are the most dangerous media to educate Swahili people. Kwa sababu kumbuka hizi media zinapata pesa kutoka kwenye kodi za wananchi wa huku kwao. Kwa mfano BBC Swahili inaendeshwa kwa kodi za Waingereza. Voice of America inaendeshwa kwa kodi za Wamarekani. Deutsche Welle inaendeshwa na kodi za Wajerumani. Unataka kuniambia watu wanatupenda kiasi gani kutoa pesa zao katika kutuinform sisi dunia inaendaje? Ndugu, kazi ya media, Elon Musk anasemaga hivi, kazi ya media ni kukucontrol wewe unavyotakiwa kuwaza na unavyotakiwa kuenenda. So BBC is not there to inform you the right thing. Kama BBC wanashindwa kukuambia kinachoendelea ndani ya nchi yao, wanafocus kukuambia uongo kwamba Russia is losing, Urusi anapigwa na Ukraine. Like serious BBC? Hivi Ukraine anaweza kuipiga Urusi kweli? Population ya Ukraine ni mara tatu kuingia Urusi. Silaha walizonazo wa Ukraine wanaenda kuomba, Warusi wanazalisha. BBC, you are the most dangerous. Lazima tuambie ukweli. Ndugu, kama kidogo unajua kutafuta habari, tuwe tunajaribu kwenda kwenye media za Wahindi. Kitu tunachopenda media za Wahindi ni kupunguza ule uongo ambao Western media wamekuwa wanatuambia kwa miaka mingi. India wameshajikomboa. India have very powerful media right now. Wahindi wana media zenye nguvu sana na zinawakemea na kuambia ukweli magharibi. Kuna media kama First Post nawapenda sana, WION nawapenda sana, wanavyojua kuwakemea na kubato na BBC. Ila Waafrika bado. Badala ya kutuambia kinachoendelea kwenu, mko busy na Kenya. Wazungu walifunga safari wakaja kwenye maandamano ya Ruto hapa Kenya. Sky, sijui Reuters, wazungu kibao kuja kukava issue inayoendelea, lakini kutuambia kinachoendelea kwao hawataki kutuambia. I'm talking about BBC Swahili, sijui BBC English yuko mimi, kwa sababu Waswahili wanategemea BBC Swahili. Why didn't you report about what's going on in UK and focus on sijui Ukraine, Russia, sijui Bangladesh? Nyie ni mahypocrite, nyie ni wanafiki BBC Swahili. Chombo hatari kabisa. Na nataka niwaambie, unajua kwa nini Nyerere alifanikiwa kwa nchi ya Tanzania kutengeneza utamaduni tulionao? Kwa sababu alivizuia vyombo vya habari vya Uingereza, vya magharibi. Vyombo vya habari vya magharibi, yani kazi ya media inafanyaga kitu kinaitwa PA, psychological operation. Yani wanakunyofoa unachoamini, wanakujaza wanachokiamini wao ili waweze kukuoperate. Ndicho wanachokifanya Western media. Mfano Voice of America. Deni la America sasa hivi linaelekea trilioni 35. Lakini you don't cover that. Kila siku ni African is bad, Magufuli alikuwa mbaya, Samia ni mzuri, Ruto ni mbaya. Man, Africa kwa kutumia hizi platform hizi hizi za kwao Ni muda wa kutengeneza very powerful source of information, tuambiane ukweli. Ni muda wa kuwa counter attack hawa wa misinformation, disinformation centers za watu wa magharibi. Kazi yao ni kutumislead. Mfano hicho issue ya Ukraine. Wa Ukraine wenyewe wanasema serikali yao imefanya wrong bet, dangerous bet, kuingia Kursk, kuivamia Urusi Kursk. Kwa sababu Kursk, ngoja niwape kidogo wa Tanzania picha. Kursk ni kitu gani? Vuta picha wakati tunapigana na Idi Amin. Majeshi ya Tanzania yako Kampala. Alafu makamanda wa vita wa Uganda wanatuma wanajeshi wao kuja kuvamia Mwanza. That's the picture I'm trying to give you. So hata maanalisti wa vita wanasema that is wrong bet. Lakini BBC na push it is strategic win kwa Ukraine. Oya, BBC nyie ni watu hatari sana. Ndugu, kama wewe ni mtu unayefuatilia BBC uwe makini. BBC Swahili wewe uwe makini. You are being fed wrong information. BBC, you are most embarrassed. Tuambieni kinachoendelea kwa kwenu. Sio mna focus na kutuambia mnatujua sisi sana kuliko nyie, kuliko kutuambia nyie wenyewe kinachoendelea kwenu. It's embarrassing. Yaani nyie mnatujua sana. Yaani habari inatokea Dar es Salaam, BBC ndo anaikava anaijua sana kuliko TBC. Come on, come on, come on. Ndugu zangu. Western media, kazi ya Western media ni, kuna msemo tunasemaje? Somebody who is controlling flow of information controls you. Anayetawala habari anakutawala wewe. Anatawala, anaamua uamini nini, usikie nini na uamini nini. Kwa hiyo BBC Swahili wameamua kutuaminisha masuala ya Urusi, Bangladesh, Kenya na kuacha kutuambia kwamba kwao kuna waka moto. Mpaka balozi wa Tanzania nchini Uingereza anatoa onyo kwa sisi wa Tanzania, ukitaka kutembelea Uingereza uwasiliane naye, na namba anatoa, kwa sababu kinachoendelea Uingereza ni machafuko ya kidini na kireshi, ubaguzi wa rangi. But they don't want to cover that. Wako busy na Kenya, wako busy na Bangladesh, Urusi. Vita ya Urusi inaitwa war of attrition. Na katika war of attrition Urusi ana kila kitu, ana silaha nyingi, ana manpower kubwa. Kwa nini hamsemi hicho kitu? Nenda kwenye media za India, they are telling the truth kwamba alichokifanya Zelensky, amewatoa sadaka wanajeshi wake 1000. They've been annihilated, wameshauawa watu zaidi ya wanajeshi 1000 katika ile Kursk invasion, Kursk incursion, uvamizi wa Kursk. BBC imekwambia? BBC haiwezi kuambia hicho kitu kwa sababu BBC ni globalist capitalist media. BBC, Deutsche Welle, Voice of America ni globalist capitalist media. Kazi yao is to control us. So BBC, you are the most loser. BBC Swahili, you are the most loser. Instead of telling us what's going on in your country, kwenu kuna waka moto, mnatuambia masuala ya Kenya. Kenya si hapo kwetu tunapajua. Ndugu unayefuatilia BBC Swahili, Deutsche Welle Swahili, Voice of America Swahili, uwe makini. Unalishwa matango pori. Ni uongo na uongo na uongo. Mwe mnajaribu kidogo kwenda kuchannel na kuna watu kidogo, ndugu zangu, ni bora hata sisi kidogo tunajua Kiingereza, tunaweza kuchannel kwenye different source of information. Sasa kuna wengine hawajui Kiingereza. Wao ni kusubiria BBC iseme. Na wanaiamini BBC kwa sababu si wazungu. BBC, you are the most dangerous. Nini hatari sana kwetu sisi Watanzania. Ni muda tuwe na vyombo vyetu vikubwa vya habari vya kutuambia ukweli kama Wahindi. Mimi napenda sana media za India na zinavyowaambia ukweli Waingereza na Wamarekani. Last time media za India ziliwaambia Wamarekani wakome kuwa lecture lifestyle, namna ya kuishi. Don't lecture us how we should live. Waliwaambia hivyo Wamarekani kwamba eti Wamarekani wanawakemea Wahindi kununua fuel Urusi. Eti don't buy Russian fuel. Unawapa pesa Warusi pesa ya kuipiga Ukraine. So what? The same India walivyofika umwezini, eti Waingereza wanawaambia how can we help the country with a space budget, tunasaidiaje nchi yenye budget ya anga?
Wahindi wakamwambia nyie hamsaidii, wewe nyie mnawekeza kwetu kwa sababu na population kubwa. Wahindi wana methali yao, wanasema population is leverage, let's use it. Kwa maana wao ni wengi, kwa huo wingi wao wautumie kutoka kwenye uonevu wanaofanyiwa na kina BBC, CNN, Sky, sijui Voice of America. Come on man. Tanzania, uwe makini unavyofuatilia BBC Swahili, Voice of America na Deutsche Welle. Hizi media kazi yao ni kukuambia kwamba kupush yale wanaotaka wao. Kwa kifupi, be careful with this western media. Tuwe makini sana.